Magonjwa mwaka huu yatakuwa mbali na mimi katika jina la Yesu. Sema amen. Magonjwa mwaka huu yakawa mbali na wewe. Eneo la afya, ombi la kuombea, andika hivi: Baba, kwa jina la Yesu Kristo narejesha afya yangu. Baba, kwa jina la Yesu narejesha afya yangu. Sawa sawa na hiyo Yeremia 30:17. Andika, hakikisha kila pointi inayokupa itakuwa na maombi ndani yake. Maana yake tunapoenda kuanza mfungo, moja kitu ambacho tunaombea ni hicho. Nimesemaje? Ombi la kuombea linaitwaje? Baba, kwa jina la Yesu nafanyaje? Mbona wanatamka watu wawili, wengine mmesinzia? Nimesema, nimesemaje pointi? Hebu inua mkono wako mmoja. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, afya yangu iliyoibiwa, sema rejea. Maanisha afya yako, afya ya familia yako, afya ya watoto wako, afya ya mmeo, afya ya mkeo, afya ya watoto, afya ya ndugu zako, mwaka huu 2026 katika jina la Yesu. Niwe nasikia na kigelegele kwa wanawake. Eneo la pili ambalo natakiwa uombee kwenye mwaka wa urejesho, eneo la fedha na uchumi na mali. Eneo la fedha, eneo la fedha, uchumi na mali. Utaandika namba 2 kwa herufi kubwa, eneo la fedha, uchumi na mali. Hizo ni prayer point ambazo nakufafanulia, halafu utaenda kuyaona. Eneo la fedha, uchumi na mali. Eneo la fedha, uchumi na mali. Nimesemaje?
Eneo la fedha, uchumi na mali.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 42 mstari wa 28. Kitabu cha Mwanzo 42 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: navyo ndivyo walivyofanyiwa, wakawekewa nafaka yao juu. No, 28. Akawaambia nduguze, fedha yangu imerudishwa, angalia imo humo guniani mwangu. Mioyo yao ikazimia, wakageukiana wakitetemeka, wakasema, ni nini haya Mungu aliyotutendea? Akasema, akawaambia nduguze, fedha yangu imerudishwa. Sema, fedha yangu, mahali ulipo, sema na kurudisha hiyo fedha yako, fedha yangu, fedha yako, fedha yako iliposhikiliwa, maanisha fedha yako, fedha yako, fedha yako, fedha yako, fedha yako ilipoibiwa na chuma ulete, sema narudisha, sema narudisha fedha yako, fedha yako, fedha yako, fedha yako, fedha yako kwa jina la Yesu. Lazima umaanishe kurejesha pesa yako. Anza kujenga uwezo wa kifedha pia. Ili urejeshe fedha yako, anza kujenga uwezo wa kifedha. Ndio naanza ufafanuzi sasa, usianze kuniangalia kwa macho kama nanili nyoka aliyekanyagwa na tipa barabarani. Kujiongezea uwezo, kuto kujiongezea uwezo kutachelewesha fedha yako kurejea. Unataka urejeshe fedha yako, moja kitu ambacho unataka kufanya 2026, ongeza uwezo wa kifedha. Mungu alishakupa fedha, ikaja mikononi mwako ikapotea. Moja ya vitu ambavyo vilisababisha pesa ikapotea ni uwezo wako mdogo wa kumiliki fedha. Kuna watu wakipata laki wameacha kuja kanisani. Kuna watu wakipata milioni wanakana imani, kwa sababu uwezo wao wa kifedha ni mdogo. Kuna viwango vya kifedha utamiliki.
Kuzidi uwezo itakuharibu. Andike, fedha inayonizidi uwezo itaniharibu. Lazima fikiri, unamiliki shilingi ngapi? Kiwango chako cha kifedha ni 200,000, 500,000. Vipi Mungu akikupa milioni 5? Yesu Kristo asifiwe. Manake ni vizuri kujenga uwezo wako ili fedha yako irejee. Kadiri ya uwezo wako unavyozidi kupanda, Mungu atazidi kuleta fedha, atarejesha fedha. Asifiwe Yesu Kristo. Nilikuwa nawaambia kwamba sisi hapa kanisani kuna kipindi 10,000, mwasibu wangu ni shahidi, tulikuwa tukiwa na changamoto ya shilingi 10,000, tutachanga kanisa zima na hazitatimia. Hata mwenyewe tu mhasibu wangu sadaka zake zilikuwa ni buku. Mimi mwenyewe mchungaji wenu sadaka zangu zilikuwa ni 2,000, nikipanda kidogo ni buku, nikishuka sana ni 250. Mungu aliponiongezea uwezo wa kifedha, akajua huyu nikimpa milioni, my billions of money is there. Kwa mfano, fikiri, hebu kwanza fikiri hivi tulivyo kama kanisa, Mungu alete mtu ati nimeleta bilioni 1, nimwambia hebu subiri mwaka 2030. Sasa atatupa jengo la kuingia watu 3,000, hatuna watu 3,000. Atatuletea system nzima ya muziki. Hivi vyombo tu vichache vinawazingua. Praise and worship wenyewe mnasumbua. Hata wachache ambao tunasema kumaanisha, hamtaki kumaanisha. Chumba kimoja unachoishi cha mpangaji cha kupanga umekitoboa na misumari kila sehemu. Mungu akupe nyumba yako. Mungu awe asifiwe Yesu Kristo. Mtu mmoja aliniuliza, mchungaji, mbona saa nyingine tukiwa tunashuhudia vitu vingine nasitisha kidogo,